Uongozini mbunge wa eneo hilo Innocent Obiri iwapo atakosa kurekebisha daraja lililosombwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa kote nchini. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Masige Magharibi Jacob Babaka na mwenzake wa Masige Mashariki Michael Motume, wakazi hao wamewalaumu wabunge wao ama mbunge wao Innocent Obiri kwa kupuuzilia kilio chao, wakihoji daraja hilo linahatarisha maisha ya wakazi.
Sababu ya kufanya kongamano la amani. Tumetembea kutoka kule Nyamache na tumefika kwa bridge ambayo ilisweepiwa by the rains in 1st May 2023. So kufika sasa, we are actually supposed to have an anniversary for this bridge. Sababu Mheshimiwa Obiri ameamua hata itengeneza, na sisi kama wakilishi wenu tumeamua tuje hapa, sauti ya wananchi isikike. Mheshimiwa Obiri, tumebeba petition hapa and we are presenting the petition peacefully to the CDF office of Nyamache here. And we will ask that Mheshimiwa Obiri must respond to it within 14 days. Failure to which we will be asking the residents of Bobasi to have signatures to remove Mheshimiwa Obiri from office. Mnakubaliana?
Where we are standing, it's one of the most vital bridges we have in Bobasi constituency. This bridge was swept away last year, 1st of May. Up to date, it's now 1 year. The bridge has not been re-erected back. Our people are suffering. We have witnessed so many accidents here. Businesses have been shattered. Even our ordinary people cannot access the government services that are provided at the DCC's office, the services provided at the Nyamache Level 4 Hospital. We have a KMTC. We have even the police themselves. We have the Nyamache Parish where we have the local priest. They cannot be able to access the services provided by those entities. And we must see work going on here. Failure to do so, again, will be on the streets. Protesting and picketing is our constitutional right. So we are doing it by our right. It's a right that we have to protest. When our people are suffering as leaders, we cannot keep quiet.
Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji.